Moyo wakati nikijiandaa na ratiba zingine. Kitu cha kutia moyo ni kwamba unapoendelea kuikusanya Pi yako, endelea kumaini kila baada ya masaa 24, usije ukaidharau au ukajaribu kuilinganisha na other projects that you ever did. Yaani usije ukalinganisha sarafu ya Pi na coin zingine ambazo uliwahi kumaini ukapata chochote kitu. Hii sio coin ya kupata chochote kitu, ni coin ya revolution, ni coin ya mabadiliko, yani ni coin ya mapinduzi kwenye engo ya uchumi, kwa sababu sio coin ya Kokkalis, ni coin ya ulimwengu. Hii ni coin ya ulimwengu. Yaani unapoona watu wanafanya harakati za GCV usije ukawadharau. Sasa harakati za GCV walipewa na nani au waliruhusiwa na nani? Hii ni coin ya ulimwengu ambayo inalenga kurevolutionize uchumi wa dunia, kuondoa umaskini, kuondoa vitu mbalimbali, kusponsor projects nyingi, kusponsor malipo. Na kitu cha kushangaza ambacho natakiwa kukielewa zaidi, coin zingine ni kwamba wanapotaka kuconnect vitu vingine vinakuwa connected outside. Hata hizi exchanges wana connect outside, malipo yanakuwa connected outside, lakini sivyo ilivyo kwa Pi. Pi vitu vyote vina connect ndani ya blockchain moja kwa moja. Yaani ukiwa mfano unataka kubadilisha Pi yako kwenda fedha ya kawaida, hauhitaji kumtafuta wakala, hauhitaji kuhangaika na mtu, bwana jamani, mimi nashindwa kuchukua. Ila wao wanachokifanya Pi, wata minimize kwamba wataweka kiwango cha juu na kiwango cha chini, kwamba kwa taifa fulani, kwa taifa fulani, kulingana na currency zao, mtu akitaka kufanya fiat money hatakiwi kuexceed kiasi fulani kwa siku. Kwa kila nchi itakuwa ina viwango vyake, hilo ulijue kwamba hutaki kuzidi kiasi fulani, lakini ni ndani ya mfumo, wewe mwenyewe unafanya hicho kitu, sio unakutana na mtu mwingine, sio unahangaika na mtu, ni wewe mwenyewe unapambana, una connect mifumo yako, kwa sababu mifumo ya benki imewezeshwa kwenye mfumo wa Pi, mifumo ya teknolojia za kwenye simu imewezeshwa kwenye Pi, mifumo ya malipo ya maeneo mbalimbali imewezeshwa moja kwa moja kwenye mfumo, kwenye blockchain ya Pi. Kwa hiyo hautahitaji kwamba utoke nje uende kutafuta msaada nje ya mfumo. Ni wewe unaweza kutoa ndani ya mfumo kupeleka nje wewe mwenyewe. Kwa hiyo vitu vyote viko connected. Kwa hiyo mine coin yote unayoimine, watu wanafikiri wana mine coin moja inaitwa Delta, wanajaribu eti kulinganisha na Pi. Hebu acheni masiala, hebu acheni utani. Huwezi kulinganisha project imeanza jana na project ina miaka 6, ni vitu vili tofauti. Yaani wao hawajajitafuta kwa chochote, eti wamekaa wamesenta, wameona madhaifu ya Pi ni haya ni haya, wameamua kuleta coin ya kwao ili wapindue. Yaani ni vitu vya kitoto, anyway, ni vitu vya ajabu. Kwa hiyo wewe unapoendelea kumaini coin yako, jua kabisa hii ni coin ya dunia, sio coin ya Kokkalis na Fandi au, ni coin ya dunia ambayo inataka kuhakikisha malipo yote ya ulimwengu, malipo ya WB, malipo ya IMF, malipo ya benki ya inaitwa nini, Development Bank of Africa, benki ya CRDB, benki ya Equity, yani kila benki unayoijua wewe itakuwa kwenye mfumo, ni moja kwa moja iko connected. Ni wewe kulinki tu akaunti zako, yani ni wewe una link kwamba mimi nataka kulinki akaunti fulani ya benki fulani, mimi bwana nataka kulinki malipo yangu ya namna fulani, bwana mimi nataka kulinki Tani Kiwala, bwana mimi nataka kulinki mfumo wangu wa simu. Ni wewe mwenyewe utakuwa unafanya hayo mambo, una linki baada ya kuwa umehakikiwa kwenye engo ya KYC. Lakini kitakachokwambia kwamba unaweza kulinki mfano namba ya simu, ile namba ya simu mfumo wa KYC utataka iwe inasoma majina yako. Kwa hiyo kama ulitumia namba ya simu ya mtu mwingine, utalazimika kutumia namba ya simu ambayo umesajili wewe mwenyewe, ikiwa muda huo utataka kulinki malipo kwenye simu moja kwa moja. Hilo ndio tulielewa pendwa, hilo lieleweni. Kama ulitumia namba ya simu ambayo haisomi majina yako, mfumo utakukatalia. Yes. Na mfano nakupa mfano mzuri, sisi watu wa benki ya CRDB sasa hivi tumeletewa mfumo mpya, mfumo wa Smart Branch kwenye simu zetu. Ule mfumo wa Smart Branch bwana, ukitaka mfano ni ukinipa wewe account namba yako, labda nikuangalie nifanye kitu fulani, nikiingiza ile account number nikaambiwa labda kwenye engo ya KYC nikaambiwa weka namba ya simu, nikiweka namba yako ya simu ambayo hiyo hiyo namba uliifungulia akaunti ya CRDB, hiyo hiyo namba Hujawahi kuibadilisha, ndio hiyo hiyo ulifungulia akaunti hiyo ulionayo ulionipa, lakini hiyo namba ni ya mumeo au ni ya mkeo au ni ya mtu mwingine alikusajilia, haisomi majina yako. Nikiiweka pale, nikitaka kuendelea, mfumo unanigomea. Sijui kama mnaelewa, mfumo unanikatalia kwamba hii namba ya simu unayojaribu kuupdate KYC na huyo mteja mwenyewe akaunti ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo tafuta namba sahihi ya huyu mteja ambayo ina majina yake ya KYC. Wakati hiyo akaunti ulifungua kwa kutumia NIDA na hiyo NIDA ni ya kwako. Ulifungua kwa kutumia kitambulisho labda cha mpiga kura, ni cha kwako. Ulifungua labda kwa leseni, ni ya kwako. Ulifungua labda kwa kitambulisho cha chuo au cha sekondari, ni cha kwako. Au ulifungua kwa cheti cha kuzaliwa, ni cha kwako. Lakini ninapotaka kufanya updation ya KYC kwenye Smart Branch sasa hivi, huko nyuma tulikuwa tuna update kwa namba yoyote, tulikuwa tuna update. Lakini sasa hivi taka ku update kwa namba yoyote unagomewa. Na ukiweka tu account number ya huyu mteja, namba ya simu ina wala huwezi kukubalika. Tuache huko. Ukienda kwenye engo ya serikali, watumishi wa serikali wanaelewa. Zamani mtu alikuwa labda anaenda kule serikalini anaweka data zake nyingine ambazo sio za kwake, ni za mumewe, unaelewa zile data. Lakini kwa sasa hivi mifumo inagoma. Mfano watu wanaofanya application za ESS, mikopo ya watumishi ndani ya website yenu ya ESS. Ukiingia pale ukijaribu kuomba mkopo, ukiweka account number, hata kama jina lako lina changamoto ya herufi moja na kiapo unacho, ulifungua maakaunti kwenye mabenki kwa kutumia mpaka na hicho kiapo uliattach, wakasema anyway, continue with it. Ukiweka unagomewa. Mfumo unakwambia katafute account number inayolandana na haya majina, hii KYC yako huku viwe vinafanana. Kwa hiyo actually huwezi kuomba mkopo bila kuwa na vigezo vinavyotakikana. Lakini hiyo account ulikuwa unaitumia, unapata hela na unatoa hela, unaona inalandana na vitu fulani, lakini kuna kitu herufi moja haifanani, unakataliwa kwenye hiyo fursa. Kwa hiyo tunaenda kwenye mfumo ambao mifumo yote niliyozungumza juzi vizuri, nikasema mifumo yote ya malipo ya ulimwengu unayojua wewe, uliwahi kuitumia mifumo yoyote uliwahi kuitumia kufanya malipo, hiyo mifumo yote itakuwa ndani ya blockchain ya Pi. It's just your option and there is nobody can manipulate such system. Hakuna mtu atamanipulate, lakini ni kwamba wanaweka vigezo na vipimo mbalimbali kwamba ukitaka kufanya kitu fulani lazima hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo niwaombe, hakikisheni data zenu. Kuna watu wametengeneza vitambulisho vya michongo, ni kweli, wakavitengeneza wakapata KYC wakafanya, lakini sasa hivyo vitambulisho hakikisheni hayo majina mliyotumia ni majina sahihi ambayo ukienda kuomba NIDA kesho kesho kutwa NIDA yako rasmi iwe inakubalika kwa majina hayo hayo. Kwa hiyo kama unategemea kutumia mfumo wa Pi kwa majina ambayo ni tofauti, utakuja kuwa charged, utakatwa tu, utatozwa kodi, utatozwa Pi zako kwa ajili ya kubadilisha data. Mmeona hapa majuzi majuzi tu kubadilisha tu majina imekuwa unakatwa 20%. Kwa hiyo huko tunakoenda mbele hatujui, huenda watastop hiyo 20% haitatakiwa, kwa hiyo Pi yako itapotea, na watatoa muda fulani kwamba baada ya miaka 7 au miaka 10 kama zile Pi zinazoonekana zina henghengi maeneo fulani hazijaguswa, tutaamini wenye nazo hawapo, au tutazirudisha kwenye pool ili watu waendelee kukusanya. Yalikuwa ni hayo ambao niliona nimepata kamuda kidogo at least tuweze kushare ili nikutie moyo, usije ukawa unacheza unaamua kupotezea tu kwamba mimi bwana nimechoka, naona miaka inazidi kuendelea tu, Pi tuna maini tuna maini tuna maini. Sikiliza bwana, project yoyote ile inaangalia succession ya project kwanza, sio succession ya individual. Inaangalia succession of that project, how much it has succeeded kwenye ile plani waliokuwa wameweka, structure waliokuwa wametengeneza ya business plan au ya project plan waliokuwa wameweka, time frame, objectives, wamesucceed, goals achievement, wamesucceed kwa asilimia ngapi na wamefeli kwa asilimia ngapi before they launch such projects. Kwa hiyo wanarekebisha yale makosa. Kilichopo sasa hivi kwenye Pi, Ni kwamba wanafanya amendment, unaona, wanafanya maboresho, wanafanya marekebisho ya zile failures ambazo zipo, ili wanapo launch ile nani, wanapo list project yao isiwe na zile failures. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi unaona kama wanafanya delay. No, they are not delaying for just kwamba ni makusudi, wana delay ili kurekebisha yale makosa yasije yakatokea kwenye mradi alafu project ikawa haijafanikiwa. Wale bwana hawachezi movie au kusema kwamba unajua, ukiwa unasoma, watu waliosoma mashuleni huko, sijui tamthilia, sijui riwaya, sijui nini, unapoanza kuangalia kwamba kufeli kwa msanii, amefeli wapi, ehe, au hiki kitabu kimefeli kwa sababu hakijaonyesha mwisho, mwisho ulikuwa upi, fulani na fulani walishia wapi. Sasa huku sio hivyo, hiyo mwisho ambayo inaonekana kwamba fulani na fulani walikwama sehemu fulani, ndo wanarekebisha sasa hivi. Hayo ndo mambo wanayoyarekebisha sasa hivi, kwamba sio tukasema da, hivi wangefanya kitu fulani, hii project ingekaa vizuri. Ah, hivi wangeamend hivi. Hawataki kufanya amendments nyingi baadaye, wana amend sasa hivi vitu, wanarekebisha mifumo sasa hivi ili vitu vyote viwe smooth. Kama kutatokea machangamoto baadaye ya kutatua, yawe ni madogo, yawe ni machache. Kwa hiyo they are not delaying for such circumstances kwamba ni makusudi. Ah, ah, wana delay ili kurekebisha hayo machangamoto ambayo wewe ukikaa ukifikiri unafikiri unasema kitu fulani kingekuwa hivi kwenye Pi. Hicho ndo wao wanadili nacho sasa, wanakirekebisha, na ndo maana ile chat walioweka kwamba unaweza kuchati kule, mnapo chati mawasilisho yenu, complaints ambazo mna raise kule ndizo zinazoshughulikiwa sasa hivi, ndizo zinafanyiwa updation sasa hivi, ili watakapo launch kitu kiwe kiko clear, hakina tatizo.